Nam, hujambo mtazamaji, jina langu ni Sama Amani, mwenzangu kwa lugha ishara Damien Evans. Karibu. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit amewataka viongozi kukubali kukosolewa na Wakenya, huku akiwataka kusikiliza na kutafakari masuala yanayoibuliwa badala ya kuwadhalilisha Wakenya. Kauli yake katika ibada ya Jumapili ya Matawi inafuatia madhila waliopitia wanafunzi wa shule ya upili wa wasichana Butere baada ya mchezo wao kuwa kutiwa siasa na kukosa kufanywa kwenye mashindano ya kuigiza. Wanjiku Wanjiru na mengi zaidi. Wakristo kote nchini walijumuika kwenye sherehe za kuadhimisha Jumapili ya Mitende, siku ambayo huwa Jumapili ya mwisho kabla ya sikukuu ya Pasaka. Maelfu ya waumini walijumuika katika sehemu mbalimbali za ibada kuadhimisha siku hii muhimu, wakiwa wamebeba matawi ya mitende, wakiimba nyimbo na kufanya matembezi katika maandamano ya dini na kuadhimisha kuingia kwa ushindi kwa Yesu Yerusalemu. Kwenye maadhimisho hayo, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit aliwataka viongozi kukubali kukosolewa na umma, akiwataka kusikiliza na kutafakari badala ya kujibu kwa nguvu.
Why are people picking themes like the ones picked in the drama festival, which almost every school picked, on corruption, on mismanagement of resources, on lack of employment and opportunities for young people? These are the things that Kenyans are saying. Those are the things Gen Zs were saying. And if we continue to give political answers by bringing politicians in the play, and we are not answering the very questions what Kenyans are asking, then we are missing the mark.
Maoni sawa na hayo pia litawala kwenye ibada maalum kwenye kaunti ya Bungoma.
We have age. Whatever is advantageous to us should not allow us to be evil against the defenseless, against the small ones, against the weak ones.
Ibada kama hiyo pia iliendelea katika kanisa Katoliki jimbo la Nyahururu, viongozi wa serikali wakitakiwa pia kuwa na nia njema kwa wananchi wa taifa ili kukabiliana na changamoto zinazowakumba.
Tuombe nchi yetu iwe na uongozi bora ili kila mmoja wetu awe na furaha na nchi yetu iweze kunawili.
Viongozi na wananchi pia wamehimizwa kueneza ujumbe wa amani, matumaini na upendo kwa njia ya kuwasaidia wasiojiweza wala kueneza mifarakano.